Simama.
Mimi
Ndiyo, simama.
nisimame mi? Unaongea na mimi au?
Ndiyo, naongea na wewe.
Ah, nimesimama. Vipi? Kunani? Vipi? Kunani? Nitaenda, usimsimamishe mtu una cha kuongea. Nini? Yaani nini? Mbona unasimamisha gari wakati una mpango wa kupanda?
Inatakiwa unywe yale maji.
We dada wewe. Maji. We, huu mji unawaambia kiasi hicho. Yaani mnawachungulia majirani zenu kutafuta nini? Sasa yule ni mchoyo. Kama umeona ile show ya mimi kupewa kikombe kitupu ni mchoyo. Ina maana ana roho mbaya. Hawezi kumkarimu mgeni. Hata kama huna chakula cha kumpa, maji unamnyima, unampa kikombe kitupu. Yaani kwa hiyo usinitanie. Hujui kabila langu, mimi sina utani na wewe. Kwa nini unaniambia nikanywe yale maji? Yaani unanijoki mimi, unanijoki. Unanijoki, kwa hiyo kikombe naweza nikanywa kikombe kitupu mimi. Dada, mimi sina utani na wewe. Dada, usipende kuwakera watu ambao wajui. Mimi mbadi, mimi mkorofi. Korofi.
We haujui tu. Hichi kijiji ni cha kichawi.
Una wachawi.
Ndiyo.
Wewe unajuaje? Wewe unajuaje kuhusu uchawi? Wewe unajuaje? Wewe unaongelea uchawi, unajua uchawi wewe? Usiongee vitu kama hivyo. Kama kijiji cha wachawi ndo nini? Ndo nifanyie utani. Nikubali nisiongee, nisilalamike. Ha basi, wanisamee wachawi. Kama nimelalamika mtu kunitania basi.
Ukinywa yale maji ndio atakusaidia.
Kwa nikinywa naona kuwa salama.
Ndiyo.
Kwa nikinywa naona kuwa salama.
Ndiyo.
Dada, mimi nimekuelewa. Basi kama nashukuru. Kama umeamua kumsaidia utakuwa umenionea huruma. Asante dada yangu. Kwa hiyo nikute dada nani, dada yangu mpendwa?
Jina langu sio muhimu.
Ah, dada sio muhimu. Mimi nitafurahi kama nitakuona tena. Nikisha kunywa naomba nikuone tena. Sawa dada sio muhimu.
Simamisha hilo gari. Tipwa tipwa, mvivu wa kunya wewe. Umefanya kitu gani wewe dada yangu? Mbona unakuwa na tamaa sana? Eh? Wewe unakwenda kumtoa mtu katika mji wake katika ndoa? Faida yake iko wapi? Dada yangu wewe ni mtu mbaya. Hivi hatima ya maisha yako unajua itakuwaje kesho kwa Mungu wewe?
Naona unanitafuta.
Sio nakutafuta.
Umekuja, umekusudia, si ndio? Mimi ndo mwenye mtoto. Mimi ndo nimeamua. Mimi ndo muamuzi. Umesikia hivyo? Na wewe kama unataka unaona nimefanya vibaya, za wako ufanye hivyo hivyo unavyotaka wewe.
Eh? Mbona umekuwa mpumbavu wa namna hiyo? Sikutegemea unakuwa ni mjinga kiasi chote hichi. Mimi nasema kama mpwa wao, siwezi kukubalia ujinga unaofanya na ushenzi huo.
Kama umekuja kishari, utanikuta kaka yangu. Utanikuta naona unataka kupiga familia.
Dada yangu huko unapoelekea sipo.
Unataka kupiga familia? Unataka kupiga familia?
Unapotea dada yangu, acha tamaa.
Unataka kupiga familia?
Leo mtoto ni wa kwako, unamfanyia hayo.
Eh? Hey, mimi unanitafuta.
Eh? Dada yangu, siwezi kupigana.
Unataka kupiga familia? Sasa
Bali naona mwisho wako sio mzuri na hatima yako sio nzuri.
mwisho wangu sio mzuri. Wewe mwisho wangu naujua, wewe ni Mungu mpaka ujue mwisho wangu.
Kwa sababu umedhulumu nafsi ya mtu, umedhulumu furaha ya mtu.
Wewe ni Mungu. Acha zako wewe.
Eh? Walikuwa wanapendana, leo unampa kipofu, anamsaidia kitu gani? Eh?
Wewe ni kipofu yule.
Eh? Utajiri umekusaidia nini?
Mimi ndo najua utajiri wa yule, mimi naujua mimi.
Utajiri gani dada yangu?
Utajiri wa kisirisiri.
Usiri gani unaijua wewe?
Wewe unataka utajiri wa kumwaga hela kila mtu azione.
Dada yangu, kwanza uwe na hofu na Mungu.
Mimi nimesema kama umekuja kishari, mimi nimejiandaa.
Hayo sio maisha. Eh?
Nimejiandaa. Kama umekuja kishari, mimi nimejiandaa. Mimi nilikuwa najua kaka yangu umekuja kwa niaba ya kuja kuniambia tupange siku ya ndoa. Unakuja kuleta marumbano. Unaleta marumbano nyumbani kwangu.
Tupange kitu gani upuuzi wewe dada yangu? Tamaa iko mbele juu yako.
Hey. Jamani, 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 majirani.
Eh?
Sijui. Sijui majirani. Unataka nini?
Wewe unataka nini?
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje? Unayaweza?
Ina maana umekuja kwa shari, si ndio?
Unayaweza? Kwa pua, kwa pua.
Umekuja kwa shari. Umekuja umenikuta kwangu.
Unaweza? Unaweza?
Umenikuta kwangu.
Angalia, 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 eh?
Umenikuta kwangu. Umenikuta kwangu.
Angalia.
Nakwambia nakupeleka jela.
Nitakupiga ngumi moja.
Nakupeleka jela nakwambia.
Nitakupiga ngumi moja.
Nakupeleka jela.
Angalia hii ngumi nitakupiga.
Unafungwa mpaka nafungua natupa chooni nakwambia.
Sasa ngoja, ngoja.
Hutoki. Hutoki ngo.
Nitakuzikia hapa hapa. Si unanitafutia sababu kwa wapwa zangu.
Hutoki ngo. Nakwambia utoki.
Nitarudi mara.
Wewe nenda uje ukuta nimejipanga pumbavu zako.
Unaogopa? Njoo. Mbona unikimbia?
Sio kama nakukimbia. Hapana, nimeshtuka kwa sababu nilipokukuta sijataraji. Nimekuta ume stand like a tree, nikapata hofu kidogo, nikaona wewe mtu gani? Lakini sikimbii. Habari yako dada?
Salamu, mbona uniogopa?
Hapana, mimi sikuogopi. Sasa dada, bila kupoteza muda, twende tu haraka haraka. Manake mali bila daftari hutumika bila habari. Wewe nipe yale maji ninywe, mimi niende zangu. Manake na ubize kidogo, wewe nipe, manake kiu kimenizidia, nisaidie nipige haraka haraka.
Maji? Mimi sina maji.
Dada, sikiza nikwambie. Unajua mtoto anavyolelewa ndivyo anavyokuwa. Mimi nimetokea Ujiji, Kigoma. Kwa vile ambavyo tulikuwa tukilelewa, tunavyokuwa, huwa hatukubaliki. Tunasema kwamba kunaga fala, yani kwamba unampa kitu ambacho akijua alafu akifanye. Umeona? Kumbe kuna sehemu nyingine ufala ni muhimu, bora uwe fala kuliko ni ujuaji. Hasa hapa nishafanya makosa. Nimeambiwa yale maji ni muhimu sana kunywa. Mimi kama kaka yako nisaidie ninywe tafadhali.
Wewe si uleta ugaidi ukakimbia na ukakataa haunywi maji, au sio? Haiwezekani. Sema uleta ugaidi, usingeleta ugaidi ndo shida.
Sasa haya maji gani ambayo hayatoki? Lazima nitakiwa nijue kwamba asili hapa ikoje.
Yale maji ungeweka tu mdomoni, yangetoka. Alokuleta alikuwa anakupenda sana. Alijua hapo ukifika hapa utapata msaada. Tofauti ya chumba.
Yaani kama utanionea mimi ni sawa na unaionea Ujiji yote. Yaani Kigoma Ujiji yote unaionea. Kwa sababu ujuaji ndo asili yetu. Wewe unategemea nani fala apewe kikombe ambacho hakina maji alafu anywe aseme yani maji? Wewe ungekuwa wewe kuweza. Si lazima uulize. Wewe ndio umefanya
Shida wewe ni mtukutu sana, yani ni gaidi sana.
Basi nisamee. Naomba tu.
Changamoto yako.
Basi, lazi kumlazi. Nisamee kumlazi. Sasa basi sasa nikope hela. Nikope hela mimi nipate nauli. Alafu nikifika nyumbani mimi nitakutumia hela yako.
Yaani hapa kwetu haiwezekani. Ukishaingia kutoka ni vigumu sana katika hichi kijiji.
Dada, hebu kuwa na ubinadamu kwanza.
Hichi kijiji kimetawaliwa na wachawi sana.
Dada, hii kwa hiyo hapa ni kama jela.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kuingia ni rahisi, kutoka ni kazi.
Ni rahisi kutoka ni vigumu.
Kwa hiyo dada, kila mtu hapa ni mchawi. Kuna na wewe. Basi usinijibu, nishaelewa. Nishaelewa. Sasa. Sawa. Haina shida.
Manyanyaso yamenichosha. Nanyanyasika sana mimi kwenye mji wangu. Kisa uzazi mjomba. Hivi mimi nifanye nini? Mume wangu ananyanyasa sana. Mume wangu ananinyanyasa. Mume wangu ananipiga. Anaadhibu kila siku kisa mtoto. Mjomba, mimi nitaishi maisha gani haya? Maisha gani nitaendelea kuishi na mume wangu? Hali ya kuwa uwezo wa kubeba mimba sina. Uwezo wa kunasa mimba sina. Mume wangu kila siku ananipiga kisa hilo. Mjomba, mimi sielewi maisha yanayoyaishi mimi. Wala mimi sijui nitashika mti gani kwenye maisha haya. Sijui nitakuwa mgeni wa nani kwenye maisha haya mjomba. Hali ya kuwa mume wangu mwenyewe hanitaki mpaka nibebe mimba. Mjomba, nimechoka.
Haina sababu mpaka ukufuru. Wapo wengi waliteswa na hali hiyo. Wapo wengi walioteswa, walisumbuliwa na ugumba kwa miaka mingi. Wewe sio wa kwanza. Muombe Mungu, piga magoti ukisali kwa ajili ya hali yako inayokupitia. Mungu atakusaidia.
Nimeshavumilia sana. Nimevumilia sana mjomba. Kweli Mungu atanisaidia. Miaka mingapi sasa? Hata kichezo hamna. Mungu atanisaidia.
Sidhani kabisa hilo kama litafanyika kwangu mimi. Mimi naona Mungu amenisahau. Naona hanioni. Hivi mimi ni binadamu katika wengine kweli? Mimi ni mtu katika wengine? Mimi ni kiumbe wake. Ananiona? Mjomba, laiti na mimi ningekuwa kiumbe kama wengine, ningekuwa binadamu kama wengine, na hata ningekuwa nishakuwa na mimba, nimeshazaa hata watoto wawili, hata mmoja tu mjomba sina. Sidhani kama Mungu ananiona.
Mjomba, usikate tamaa. Yupo mama aloitwa Sara hapo zamani, alisumbuliwa na ugumba miaka mingi, lakini Mungu alikuja kumsaidia. Amekwisha kata tamaa, majibu aliyapata. Chukua mfano kwa Abraham na mke wake, alipata mateso kama hayo, Mungu alimsaidia. Na wewe usije ukakata tamaa.
Wewe geuka bana, geuka. So hivyo. Yaani mimi nakufuatafuata kama mkia afu unajifanya hutaki kunielewa. Kwani hutaki kunielewa? Yaani unanichukuliaje yani? Unanichukuliaje yani? Haki yangu mwenyewe unanilazimisha unichukue kwa nguvu?
Chukua.
Nichukue kwa nguvu?
Chukua, si unaitaka chukua.
Nitakupiga.
Nipige.
Nitakupiga kichwa.
Pige.
Unasema kabisa nipige, nitakupiga.
Nipige.
Unadinda. Yaani unanidindia mimi.
Ndio hivyo.
Nisikilize nikwambie mwanamke. Katika watu wakorofi duniani, mimi ni mkorofi. Sijaandikwa tu kwenye vitabu.
Mimi namba moja.
Usiniambie chochote. Mimi nitakupasua.
Nipasue.
Kichwa changu nikikupiga unatawanyika.
Nipasue tuone kati yako wewe na mimi ambaye atapasuka ni nani?
Yaani mimi na wewe anapasuka ni nani?
Wewe.
Mimi na wewe atapasuka nani?
Wewe hapo.
Nipasuke mimi?
Ndio.
Nikupige wewe nipasuke mimi?
Unapasuka.
Yaani nirudi kule nije nipige hicho kichwa nipasuke mimi?
Unapasuka.
Wewe unjue wewe. Wewe unaonekana unjue wewe. Wewe sasa unajisalimisha, unanipa unipi?
Sikupi.
Unipi?
Sikupi.
Unanikazia.
Ndio.
Sasa nakupasua.
Piga hapa.
Najua wewe hujajiandaa hapo. Mpaka uende ndani hujajiandaa hapo uko mweupe.
Pasua.
Unajifanya eti mko vizuri sana. Yaani mimi siwezi kufa peke yangu, tunakufa wote. Nakupiga kichwa afu tunakufa wote. Unajifanya wewe unajiamini, unajua sana. Tulia. Bado umevimba.
Ndio. Pasua.
Acha ukorofi. Huu ni ukorofi tu unaleta. Huu ni ukorofi.
Ah, basi nataka upasue.
Mimi nitakuteta Kiingereza na ujui. Nitakuteta.
Tete.
Stupid.
Mwenyewe.
Sasa niambie kama unipi maji na kujazia watu.
Sikupi.
Nasema kabisa wewe unataka kuniua.
Sikupi.
Nakujazia.
Jazie.
Nikujazie.
Ndio.
Jamani wakutana na mchawi.
Nitakusaidia.
Nisaidie. Dada huko. Wewe nikikuangalia kabisa unaona una huruma kabisa. Kwani unanichezesha mimi kama mtoto?
Shida yako ni mtukutu sana.
Sina utukutu wowote, maneno tu.
Wewe ni mtukutu.
Hamna hasira. Ningekuwa mtukutu singekupiga kichwa.
Kwanza unaonekana ni mkorofi sana wewe.
Hamna basi. Nitakuwa mstaarabu kuanzia leo.
Sawa, nitakusaidia.
Ukiniambia kitu nafuata. Wewe niambie tu nifanye nini?
Nitakusaidia.
Ah, sawa.
Ila kwa chumba unalipia.
Eh?
Maji ndo nitakupa lakini kwa chumba utalipia.
Mawazo, naomba usimpe maji ya kawaida huyo kijana. Naomba umpime ili tujue ana uchawi au hana, maana mambo yake yamejificha sana. Neema, naona unakuja leo kwenye mji wetu kwa mara ya kwanza.
Lakini yanakuleta mapenzi. Ila huu ndo mji ulioandikishwa wewe bila kujua, mji wa watawala wa kichawi, mlisi wa watawala kabila la hao. Karibu ulipoandikishiwa. Haujaja kwa akili zako, bali nguvu za uchawi wa mama yako.
Unaweza kunilipa gharama ya muda naotumia kusubiri hapa? Unaweza kunilipa?
Hakuna mtu anaweza kalipa gharama ya muda wa mtu.
Ulikuwa wapi?
Nimetoka nyumbani mume wangu.
Ulikuwa kufanya nini huko nyumbani? Na kwa nini umeondoka bila ridhaa yangu?
Mume wangu, wiki iliyopita nilikuomba ruhusa. Ukumbuki?
Wiki iliyopita na leo tunazungumza wiki gani? Mpaka uzungumzie wiki iliyopita. Hivi wewe mwanamke, hivi mbona unanichukuliaje mimi?
Leo nimekuambia.
Saa hizi ndio unaniambia, si ndio manake?
Nimekuomba lakini haukunijibu.
Sitaki habari za nilikwambia, sitaki kusikia hivyo. Nilishakukatalia swala la wewe kwenda nyumbani. Ina maana umeona hapa nyumbani kwako hapatoshi kutulia mpaka uende nyumbani kwenu. Kwa nini malaya sana wewe mwanamke wewe? Ndio maana hauzai kwa sababu malaya wako. Uliamua kutoa kizazi chako mayai yako kwa sababu ya malaya wako. Ina maana unataka kuniambia huko ulikotoka ni kwa mabwana zako? Tukiondoka mimi na wewe hapa tukaenda nyumbani kwenu utakwambia wewe ulikuwa nyumbani? Ndio, pumbafu wewe. Ruhusa umemuomba nani?
Mume wangu, mbona unafika mbali hivyo?
Unataka nifike wapi?
Tusamee mume wangu.
Kwa lipi? Wakati mwingine nikajua una akili sana mwanamke wewe. Kumbe ni boya tu. Akili zote umepeleka wapi wewe? Akili zote umepeleka wapi?
Samahani.
Umerisi malaya wa familia yenu. Umemrisi mama yako. Nimekosea kuchagua. Na hiyo sio familia mimi kwenda kuoa. Kila siku nikipita naambiwa. Kila siku nikipita naambiwa nilikuona ni mzuri sana, lakini kumbe hamna lolote chochote. Baba yako malaya, mama yako malaya, familia nzima malaya. Na sasa tunataka unatoka nyumbani, masaa unataka wewe ndio unaingia. Huo malaya wako tafadhali tuheshimiane. Tuheshimiane pakubwa na kuheshimu. Usitaki kuniua na mimi na ukimwi kama wazazi wako walivyokufa na ukimwi, mshenzi wewe.
Mume wangu unafika mbali. Kuhusu wazazi haihusiani kabisa na masuala haya. Kama nimekukosea naomba unisamee mimi. Lakini kuhusu wazazi wangu hawahusiani kabisa. Mume wangu unafika mbali. Kwa nini hivyo lakini?
Aingia ndani.
Ni sawa.
Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni nani. Ingia ndani. Ingia ndani.
Hakuna sehemu ambayo utakwenda Prince nisikutafute. Ulijua hapa hapafikiki au ulijua dunia ina siri? Tapambana vita ya penzi langu mpaka mwisho.
Huku ni sehemu atakayokufa mwanaume mpendaye. Utaumia mara mbili, ila utazoea.